Ule uwanja ubadilishwe jina uwe ni uwanja wao.
Sijaelewa. Yani ngejenge zilikuwa nyingi, Max watano, mara tushishue malaika, sijui nini na nini. Yani ushabiki mpaka ulipitiliza. Lakini hao yote kuondoka kwa Gamondi, kuto kuishi vizuri na wachezaji wake.
Bwana Miraji.
Yeah.
Sasa Miraji, tumalize na hili. Jana pale stesheni wakati Ahmed Ally anazungumza pale, akasema kwamba wanamchunguza Pacome.
Ndio.
Wanamchunguza na kumfuatilia Pacome, kama kiwango kitawaridhisha wanaondoka naye kwa sababu anamaliza mkataba Yanga.
Pacome kuondoka Yanga, kama Gamondi ataendelea kuwepo, kama hajasaini, mimi naweza nikakiamini iko kitu Pacome anaweza kaondoka Yanga. Umeona? Yaani kama Gamondi hajabadilika ile tabia yake.
Au kama hajaondoka.
Umeona? Au kama hajaondoka tabia yake ile anayo. Mimi sitoshangaa kumuona Pacome ataondoka Yanga. Umeona? Na Pacome akiondoka Yanga sio shida pesa. Simba na Yanga kwenye sajili zao hawapishani sana kwenye pesa. Kuna maujanja fulani fulani tu ndio wanapishana. Lakini ukiniambia wanapishana kwenye pesa, sio kweli. Sio kweli. Mtu ambaye anaweza akazizidi Simba na Yanga kwenye pesa ni Azam peke yake.
Matajiri.
Azam peke yake. Azam anao uwezo huo. Tena mkubwa mno. Mkubwa mno. Yaani kusema mchezaji huyu labda anauzwa 20,000, yeye kwenda kumnunua 60,000 akiwa na shida naye, sio shida yake Azam.
Haoni shida. Hana mambo ya kubagini.
Hana, ndio maana hawana tetesi, sijui wanadaiwa, hawana tetesi za faini, wala wachezaji wao wanavyowasajili. Ukuti sijui barua hii imecheleweshwa, sijui kafu amesema hivi, ukuti.
ITC imechelewa.
Wao wapo live muda wote. Ndio maana nakwambia hivi, ukifuata kwenye sheria za mpira, sijui unanielewa? Yaani ile timu ya Azam ilitakiwa sasa hivi ubingwa, yani wao ndio wanatawala.
Wangekuwa wanawaza ubingwa
Kwa sababu wana wachezaji Simba na Yanga sisi hatuna, wala tusifichane.
wachezaji waliopo
Kuna baadhi ya wachezaji wa Azam sisi Simba na Yanga wachezaji kama wale si hatuna. Hatuna. Mimi nakwambia ukweli. Ila hatuwaoni kutokana ile timu haina pressure. Umeona, na hata wale wachezaji wanavyocheza pale Azam hawana pressure. Ushanaelewa? Lakini wale wachezaji wa Azam kuna baadhi ambao sisi Simba na Yanga hatuna. Sio, unanielewa? Kama wangekuja kwenye hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga venye pressure ya mashabiki ingekuwa balaa.
vya Simba na Yanga vyenye pressure ya mashabiki
Mfano mdogo, mwangalie Dube alivyosajiliwa kutoka Azam kwenda Yanga.
kwenda Yanga.
Wewe unavyofikiri daraja lile la mchezaji kumtoa klabu gani? Wydad. Umeona? National. Umeona? Lakini Yanga ametumia nguvu kubwa kama wanataka kushindana na Wydad. Ni Azam tu. Na wamejua ubora wa Dube na Dube kuto kufunga. Umeona kuna mazingira kama haya wanaopitia kupitia kocha wake. Unajua mchezaji hakuna kitu ambacho anachopata faraja kama neno la kocha wake kuliko hata la bosi wake. Kuliko hata la bosi wake, la kocha ndo faraja yake. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani kocha akiwaambia wewe unajua.
Ana mentality
Umeona? Ila swala la muda basi analibeba. Lakini anajisikia huzuni sana, wewe hujui na watu wametumia nguvu kubwa kukusajili lakini hamna kitu. Wewe brother, hiyo itamtesa kwenye maisha yake mpaka ile sehemu aondoke. Yeah.
Kwa hiyo kwenye hili la Pacome sasa inaendaje? Kwa mfano kama akisajiliwa na klabu ya Simba, usajiliwa unaupa big yes au big no?
Pacome ni mchezaji mzuri. Pacome ni mchezaji mzuri. Umeona? Kwa hiyo akija Simba nitakwambia hiyo ni sababu. Na hata kama akija Simba basi ujue anataka kubadilisha mazingira kutoka Yanga kuja Simba kama ilivyokuwa Nyonzima, umeona ilivyokuwa Morrison. Umeona sio shida ilikuwa pesa. Kuchezea hivi ni vilabu.
Akina Kevin ndani.
Wakina Kevin Ondani kuchezea hivi vilabu. Unajua ukivichezea hivi vilabu kuna raha yake sana baadaye ukikiwa tayari ushastaafu.
Kama kina Kaseja sasa
Tiba, yani tabia ya Simba unaijua, tabia ya Yanga unajua.
ya Yanga na
Kwa hiyo hata usiku ukiwa unajua na Bwigane kuhusu dabi unaichambua vizuri sana. Maandalizi ya ndani mpaka ya nje unakuwa unayajua.
ya nje
Umeona, utaichambua Yanga nje wanakuwaje, ndani wanakuwaje. Utachambua Simba nje wanakuwaje, ndani wanakuwaje. Kwa hiyo ukimwona Pacome katoka Yanga kaja Simba, ni moyo wake. Sasa hivi nataka kwenda Simba. Kama sio moyo wake, basi Gamondi hajabadilika na bado anaendelea kuishi vibaya na wachezaji wake. Hivi vitu viwili ndio vitamuondoa Pacome. Lakini uwezo wa kumbakisha Yanga Pacome wanao 90% mpaka 100.
wanao
Ya, afu Yanga hawanaga tabia ya kumuuza mchezaji ovyo ovyo. Fuatilia historia yao wewe, utaangalia Mayele jinsi alivyoondoka.
nginja nginja
Angalia na bifu alioingia nalo kati. Zile sio kiki, ni true kabisa. Yanga hawanaga tabia ya kuwauza mastaa wao. Na kama sasa hivi wanakuambia wana malengo makubwa Champions League, umeona unamuondoaje Pacome? Ni ngumu sana. Kwa hiyo Pacome akiondoka Yanga ni vitu hivi, sio shida pesa, nataka nikachezee tu Simba. Umeona? Au Gamondi yupo na hajabadilika. Umeona? Hivyo vitu viwili vinaweza vikamuondoa. Lakini uwezo ukaniambia Simba tuna mzigo mkubwa mno kwa zidi Yanga kumtoa pale Gamondi. Nipige kidogo kidogo kutoka hapa nilipo mpaka mtaani kwangu Mbande.
Sawa bwana, tumalize. Timu ya taifa inaelekea nchini Kongo kucheza na Ethiopia kwenye mechi ya kufuzu AFCON. Lakini baada ya hapo tutacheza na Guinea katika uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa.
Ndio.
Neno la mwisho kwa Watanzania na timu yetu ya taifa.
Atuendelee kuiunga mkono timu yetu, bado nafasi tunayo ya kufuzu. Ushanaelewa, tusitupe. Umeona kwa matokeo yaliyopita hapa kati ni kitu cha hatari sana. Bado tuna nafasi kubwa sana ya kufuzu. Kwa hiyo tuendelee, umeona, kuwapa morali wanajeshi wetu na tuendelee kufanya hamasa, kwa sababu national team inavyocheza uwanjani hamna watu. Na hata ukiangalia viingilio ni rafiki sana.
Kama mechi iliyopita bure.
Kama mechi iliyopita kiingilio kupo free Mandela, lakini angalia watu waliojitokeza ni wadogo sana. Kwa hiyo tusilete vile vitu. Hii ndio taifa letu, kwa sababu inapofungwa national team afungwi Simba na Yanga, pale linafungwa nchi mzima. Manake Simba na Yanga tutachekwa vile vile, mnafanya vizuri tu kwenye maklabu yenu, taifa mna shughuli. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tuendelee kuwapa morali wachezaji wetu na tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Haijaisha mpaka ishe. Dakika 90 tutazizungumzia kama 90 wapi tumefeli. Lakini tusishindwe kwenda kuisupport timu yetu.
Kwenda kuisupport.
Ni ndio taifa letu. Wewe ni Mtanzania, ni Mtanzania. Kokote utapokwenda kutafuta maisha, wewe ni Mtanzania tu.
Na hii ndio timu yako.
Na hii ndio timu yako. Kama mbovu, kama mzuri, ndio timu yako. Ya, wanahitaji sana faraja kutoka kwetu. Kama vile tunavyowapa faraja wachezaji wetu kwenye maklabu huku na national team, tunatakiwa tuwape mapenzi makubwa kuliko kwenye maklabu.
Simba na Yanga
Angalia zetu Maulaya. Angalia zetu Maulaya kwenye mataifa yao. Tofauti kabisa kwenye maklabu yao.
wanavyojaa kwenye mechi.
Timu ya taifa, mtu Ulaya mshabiki anaonesha kweli, mimi kama England, England, kama Germany, Germany. Sijui unanielewa. Lakini sasa sisi unamkuta Mtanzania kabisa anakwambia bora tupigwe tu. Mbona turudi hapa tuendelee na ligi. Sasa hiyo akili au matope?
Sawa bwana Miraji, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikutakie kila la heri. Tutakutana tena wakati mwingine.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana Salu. Muda wote, time yote, wewe ni cheki ndugu yangu.
Haina shida.
Tukipata wasaa tunabadilishana mawazo.
Shukrani sana.
Pamoja sana.